Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka klabu ya Simba, na tunafahamu kwamba tayari michezo mitatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi zimeweza kuchezwa, na tunafahamu kwa Tanzania klabu ya Simba ipo ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wananchi wao Yanga wakiwa kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya Simba imeweza kuweka rekodi, lakini kwa kupitia rekodi hizo Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ameona asikae kimya. Ahmed Ally hii leo kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii alianza kuposti kikosi cha wachezaji wa klabu ya Simba ambao hawa walianza kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya klabu ya Vipers ugenini pale Uganda, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya Simba kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo alilifunga Henock Inonga Baka. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake anasema, asante Mungu, ushindi wetu wa Uganda ni ishara kuwa kazi ya kuitafuta robo fainali inaanza. Haitakuwa rahisi, maana Vipers hatakubali kufungwa nje ndani na Horoya hatakubali kupoteza matumaini yake, lakini yote yanawezekana kama kila mwana Simba atatimiza majukumu yake. Ajenda kuu ya kitaifa ya wanasimba hivi sasa ni Operation 6 Points Eye to the Quarter Final, yaani mpango ni alama 6 jicho kwenye robo fainali. Kila mwenye silaha, mwenye mawazo na mwenye mbinu atumie ili azima yetu itimie. Kwa mashabiki wenzangu, tuanze sasa maandalizi ya March 7. Jukumu letu ni kuujaza uwanja na kushangilia. Ahmed Ally hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema katika timu 16 zilizocheza wikendi hii kwenye ligi ya mabingwa Afrika, yani mashindano ya wakubwa, ni timu mbili pekee zimepata ushindi ugenini ambazo ni sisi Simba na swaiba wetu Al Hilali ya Sudani. Lakini hakuishia hapo, akasema hii baada ya mchezo kuisha, kukawa na picha ya wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa wanapiga makofi kuwapongeza mashabiki wa klabu ya Simba ambao walitoka Tanzania kuelekea pale nchini Uganda kwa ajili ya kuweza kuwapa nguvu na kuwasapoti klabu ya Simba. Akaandika na kusema hii inaitwa player fan interaction, ni kitu muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Wachezaji wanapaswa kuheshimu uwepo wa mashabiki na mashabiki wanapaswa kuthamini juhudi za wachezaji. Jackson alisema fans are the livelihood of the game, yaani mashabiki ndio uhai wa mchezo. Kitendo walichofanya wachezaji wetu baada ya mchezo dhidi ya Vipers wameonyesha thamani ya mashabiki. Vilabu vingi baada ya mechi huenda kuwashukuru mashabiki na wakati mwingine huimba na kucheza pamoja nao ikiwa ni ishara ya kutambua thamani ya mashabiki. Imagine unamuona star wako anakupigia makofi, ni raha kiasi gani yani, anakushangilia wewe baada ya wewe kumshangilia kwa dakika 90. Player fan interaction ni muhimu sana, hata ikitokea timu imefungwa ni rahisi mashabiki kuridhika kutokana na uhusiano uliopo baina ya pande hizo. Napenda sana kauli mbiu ya Raja Casablanca, play for the fans, yani cheza kwa ajili ya mashabiki. Na umeweza kusikia hayo yote ambayo ameweza kuyazungumzia Ahmed Ally, lakini na wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.